People, what's up family? Hope you all good. Welcome back ndani ya Jonte Kay Vibes Media. Nakwambia leo tuko Moseve Shrine kwenye ibada ya mwisho ya mwenda zake Iman. Na pia nakwambia wasanii hasa wa Kitui na pia kutoka maeneo mengine tofauti wamekuja kwa wingi ili kumpa heshima zake za mwisho mwenda zake Iman. Na kama vile unavyoona mbele yangu niko na wasanii pia ambapo watakuwa wanatueleza the relationship with Iman, na tutakuwa tunaendelea kutoka hapo. Mambo brother?
Poa.
Wanakujuaje mtaani?
Mtaani wanaita Ben Brown Kenya.
Aha, asante. Vipi brother?
Niko fiti.
Mtaani wanakuitaje?
Mimi ni DJ Smith Mwavus.
Aha.
Yeah.
Sasa nyi wote ni wasanii, si ndio? Na pia mwenda zake Iman alikuwa msanii. Maybe nataka kwa kifupi tu mzungumzie your relationship with Iman. Maybe mshafanya kazi na yeye, mshafanya collab ama tu alikuwa rafiki yenu ndani ya industry ya muziki.
Mi kama DJ, Iman tulijuana na yeye through events. Alikuwa sometimes akiwa na events anaweza niita kama DJ. Afika hapo kurepresent tu kama kawaida. So vile unaona tu sina raha ndani yangu leo. Nasikia tu nimepoteza yani rafiki wangu wa karibu sana.
Na wewe nataka kutuambia relationship with Iman, maybe mshifanya collab ama maybe mshikaribiana na yeye ama alikuwa tu rafiki ndani ya industry ya muziki.
Iman amekuwa best yangu sana sana. Ni vile distance imetupea challenge ya kuonana mostly, but we have been meeting, na kusema kweli inauma kuachana na msanii, like ni kama ile time amefika, ni kama ametokea alafu anatuacha, hii inakuanga uchungu sana juu ni kama kulea mtoto alafu before kule matunda unaona ndo anatuacha, unaona inakuanga chungu, so inauma na imeniuma pia juu ni ilikuwa tu after tumeonana tukiongea tu, after tumeongea some days nasikia ametuacha, so ilini hurt, but tunamtoa God hii mahali.
Sasa wewe kama msanii mwenzake, hii habari ya mwenda zake Iman ulipata ukiwa wapi na maybe ulichukulia aje?
Hii kitu nilishika, as in nilisikia nikiwa Nairobi, but I was on the plan of coming back home. Nilikuwa Nairobi then nikuje Kitui. So nikiwa kwa safari ndo nilipata hii message, like niliona kwa post and nikashtuka sana before nipige simu. Juu niliangalia nikaona kweli ni Iman. Ya kwanza nikauliza nani, nimeona imepostiwa lakini mwenyewe amepost siwezi muuliza, unaona. But baadaye nikakuja kuuliza nikajua, nikafika nikapata ishachukuliwa. Ilikuwa the same same day yenye nilikuwa nasafiri ndo nikakuja nikapata ishafanyika and watu wametoka kuchukua, sasa wanapeleka mochari.
So naona kama vile mafans wanaona hawana furaha kabisa. So DJ Smith, nataka kwa kifupi tueleze your relationship with Iman, maybe mshifanya kazi na yeye, umetuambia mlifanya kazi, alikuwa anakuita kwa event. Basi nataka uniambie hii habari ya mwenda zake Iman ulipata ukiwa wapi? Ulikuwa Kitui ama maybe ulikuwa kazini? Na wewe ulichukuliaje kwanza? Kwanza uliamini ama kwanza uliona ni ile kama nataka kingine?
Mimi hii habari nikiipata ilikuwa hiyo siku ilihappen asubuhi ya kuamkia. Nilikuwa ndo nimeamka, niko tu hapo kejani nakula breakfast, nilikuwa namalizia nyama ya kuku ilikuwa hapo asubuhi. Kucheki hiyo post hadi appetite ikaisha, ikakuwa hata hiyo chakula siwezi kula tena. So like ilikuwa tu kitu strange ilinipiga sana. Ni msee tulikuwa tunakutana na yeye daily tao nini.
So according to vile nimeongea na watu wengi huku, huyu alifahamika kama vile yani alikuanga big star, yani alikuanga legend.
Yeye alikuwa legendary juu alikuwa anafanya both shughuli za local na international vile tu nafanya. So tulikuwa tunakutana na yeye sana.
Sasa juu hiyo ni kazi ya Mungu na ni lazima tu Iman angeenda na hiyo ndio njia, sio tutapitia hapo. Sasa Iman ashaenda, si ndio? Amewacha nyinyi kama wasanii, nyinyi kama wasanii, hasa wewe unaweza ambia wasanii wenye wameitwa na Iman hasa hapo Kitui na pia wasanii wenye wameitwa ndani ya industry ya muziki, unaweza waambiaje kwanza?
Wasanii nawaambia like life ni vile iko. Unajua wasanii hujiona like ikaa supreme sana. Watake it easy kwanza, wajue life ni vile iko. Shughuli yenye wanafanya. Like tu kuwa tu down to earth man. Kama vile msee wetu alikuwa anaishi.
So msanii wetu pia hapa, juu pia wewe ni msanii umesema Iman alikuwa rafiki yako na juu tayari ameshaenda. Nyinyi kama wasanii mmechukua vipi na basi mmeamua Kulegea ama mmeamua kufuata hiyo njia ama alikuwa tayari ashawatengenezea?
Like, okay, on my side, me I do like nafanyanga kivyangu, unaona, but nilikuwa na encourage na hii vibe ya Iman. Alikuwa courageous, alikuwa na nguvu ingine man, inakuwa ukisikiza ngoma yake hadi kama uelewi chenye kinaimbwa hapo unaweza dance tu.
Unasikia kuna vibe.
Nilikuwa na enjoy ngoma zake.
Sasa
Yani ni okay, msee mwenyewe alikuwa msee loyal, msee social, like ni msee mwenye huwezi kosana na yeye. Nilikuwa nampenda tu bure. Jadi tukipatana tulikuwa msee, ni aje Brown, nilikuwa namuita Brown. Nilikuwa na enjoy hiyo vibe yake tu, hiyo ya song nilikuwa napenda kabisa.
Na pia nasikia watu wengi wakisema kwamba Iman hakuwa na kiburi, yani hakuwa na, yani kutokana na background yake ya kifamilia, watu wengine pia wangepewa hiyo nini, hiyo space ya kuwa Iman alikuwa maybe wangekuwa na kiburi, lakini Iman hakuwa na kiburi hapo.
Yeye alikuwa msee roho safi, like angebonga tu na kila mtu, hakuwa anabagua ya.
Sasa watu wangu, kama vile iko hiyo ni kazi ya Mungu. Sisi cha kusema tu ni kurelease Iman aende na tuseme may the soul of Iman rest in peace.